The Playlist.
Mo ulikuwa unazungumzia consistency na kwenye ngoma ya Tami Chapa, kwanza ulisema kuna line ambayo ulisema mule ndani ukasema tuko zile sehemu walisema hatuwezi fika, si kwa shauri ya fame, lakini ukasema one after another na wachapa kwa consistency.
Ndio. Yes. Kabisa.
Yeah. Unawachapa kwa consistency jamaa, one after another.
Yes.
Hawazipimi hizo level.
Kwa sababu wananiita Mr. Hitman. Kwa hiyo ehe.
Mr. Hitman.
Kwa hiyo na mahit tumetengeneza mengi, tukianza kurudi kuanzia huko mamvua na jua, kama unataka dem sijui story tatu.
Unasema natoka kwa wajanja, natoka Sinza kwa wajanja mie, yeah? I'm the greatest in Tanzania, wa kwanza mie. Na hii ni so famous style.
Yes. I'm the greatest in Tanzania. Na yes, alafu najiamini
You're the greatest in Tanzania. Alafu unawachapa kwa consistency.
ni wa kwanza mie. Yaani siamini ni watatu wala watano.
Wewe ni rapper wa kwanza Tanzania.
Kwenye kitu ninachokifanya, I believe I'm the only one who's doing this the best way I know how. Kwa sababu tukirudi huko nyuma tukiangalia msanii ambaye alikuwa na hiyo ability ya kufanya hiyo storytelling kama nilofanya mimi kwenye hizo nyimbo za zamani, sijui maisha ya boarding, mvua na jua, story tatu, umeelewa?
Yeah.
Alafu ukiangalia uwezo huo wa kuweza kufanya vile na uwezo wa sasa hivi kama ninavyokuambia kwamba hiyo consistency haikuwepo kama mwaka juzi, mwaka majuzi, lakini ndo kitu ambacho Majani siku zote alikuwa ananiambia ili uweze kubaki sana, make sure kwamba jina lako bado linaendelea kuzungumzwa na watu.
Yeah.
Na litazungumzwa na vipi? Kazi. Ukiweza kutoa kazi moja leo, kama unao nyingine, usibaki nayo studio, itoe.
Consistency.
Yes. Hapo ndo itasaidia mwendelezo.
Mwendelezo.
Mwendelezo ukikosokana ni shida. Nakaga na Songa namwambia kabisa, Songa, niambie ilivyotoka mwendo tu. Angusha nyingine, angusha nyingine. Ndo ambacho anafanya Aslay. Aslay ameweza kuja na nyimbo karibia 6. Anakwambia hizi nyingine ni za redioni, hizi nyingine ni za mtaani.
Ana ngoma zaidi ya 10.
You see? Asingekuwa na hiyo consistency, bado angeenda kuwa anafanya show za Yamoto Band na nyimbo za Yamoto Band. Lakini leo Aslay ana uwezo wa kwenda kufanya show bila kuimba zile sijui unanipwelepweta sijui nini, wala hahitaji.
Akasimama mwenyewe.
Zote hizi alizoimba sasa hivi kali. Natamba sijui niache nile mtungi na nini, umeelewa bwana?
Kizazi sana. Jaymoe, nikikusikiliza katika hii hapa pia major comeback yako, mtu mwingine anaweza asikuelewe haraka haraka.
Okay.
Anaweza akadhani kwamba Jaymoe ameamua kuja na hiyo style kwa sababu ya kutaka kurudi na kwenda sawa na vijana, lakini wewe kuswitch flows, unakuja kwa picha juu then unakuja kwa picha chini, alafu sometimes kama una mix hivi katika chorus unaimbaimba. Haijaanza leo, ilianza way back katika kama unataka dem chorus alifanya Q Chief, lakini kuna sauti zako kwa chini sana zinasikika unaimba chorus.
Ndio. Yes.
Chorus ya Mike T kama ulipiga ile na zile outro za mwisho na nini ulifanya hiyo.
Yes. Ndio.
Ni Majani ndio ambaye alikwambia uanze kufanya hii kitu ya kuimbaimba, au ni wewe mwenyewe tu ulisema itafika time kwenye game nitahitajika kuwa na switches my flows and stuff?
Unajua Majani amenisaidia vitu vingi kwa sababu nilikuwa na rap kigumu ile Sticky Finger, Fredro Starr fulani, miaka ile ya wateule.
Zile yes.
Kwa hiyo nilijikuta kwamba nahitaji kuweza kuwa na hivyo vionjo pale ambapo mziki sasa ukawa unalazimika kama ni hip hop iwe na vionjo vya R&B ndani yake. Unajua hiyo 2003, 2004 hadi hao kina Jay-Z walikuwa wanalazimika aimbe nyimbo chorus aje mtu wa R&B.
Yeah. Mwingine yes.
Yes. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilinisababisha kuona kwamba nisipojifunza kuweza kuimba hata chorus ya kwangu mwenyewe nitajipa wakati mgumu, kwa sababu nitakachokuwa naweza peke yake ni kuchana.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo nilichojifunza kuanzia time hiyo, na ndo maana ukisikiliza umeongea vizuri kwamba nimeanza kukifanya hicho kitu kuanzia kwenye kama unataka dem.
Yeah.
Ukija ukisikiliza kwenye hili balaa ya solo thing nilifanya, nikuja kufanya hivyo kuimba kabisa kama ka bridge mwanzo mara ya kwanza kabisa kwenye Cheza kwa Step.
Cheza kwa step.
Starehe yangu mimi ni kwenda club kila weekend, huwa sipendi kulala ikifika weekend, alafu baadaye nakuja na top up naanza kurap.
Weekend, yes. Yeah. Unakuja unaamka. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilijifunza zamani na nilijua kabisa kwamba uko mbeleni tunapoenda, yule ambaye anaweza kurap tu peke yake atakuwa na wakati mgumu especially muda ambao atamkosa mtu akuja kuimba chorus yake.
Kizazi sana. Mmoja kati ya ngoma kubwa sana kutokea kwenye game ya Bongo Flava na kubadilisha sura yote ya muziki ilikuwa ni Ingekuwa Vipi, ulifanya na Mwana FA.
Yes.
Lakini katika hiyo wapo ngoma kuna line ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba ingekuwa vipi Bongo Records isingekuwa ya Alfani, watu fulani fulani tusingewasikia hewani, na watu wakaipigia mstari kwamba ulikuwa na mchana saa Nature, Juma Nature, kwa sababu alikuwa karibu sana alikuwa karibu sana na P na nini na nini na nini, lakini ukaja ukarudia ngoma yake ya Hili Game ukafanya na Daddy and stuff like that.
Yes. No, no, no. Ndio.
Leo nataka uclear the air, ilikuwa ni true kwamba isingekuwa Majani, ile line ilikuwa inaenda straight kwa Nature and stuff?
No, no, sio kweli kabisa. Nature ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana kwenye hii game, wajina wangu. Sikuwa namzungumzia yeye kabisa. Mimi Nature na Solo Thang ndo watu pekee wawili niliwakuta kabla mimi sijasainiwa Bongo Records. Kwa hiyo isingekuwa kweli eti nikaanza kumdiss Nature ambaye unasema alikuwa yeye ndo ana ukaribu zaidi na Majani. Maana Majani pia asingenielewa kwamba wewe unamchanaje Nature of Nature ndo mtu wangu kabisa.
Yeah.
Sikuwa namaanisha Majani na Nature, nilikuwa namaanisha watu wengine, kwa sababu hiyo time ambayo tulikuwa tumefanya hiyo nyimbo kulikuwa kuna watu kibao wanataka kupata record deal Bongo Record.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna watu kibao tayari wanaambiwa wewe uko Bongo Record. Kulikuwa kuna wasanii wengi hiyo time wanaorekodi Bongo Records. Umeelewa bwana?
Yeah.
Ukisikiza nyimbo kama ya Bongo Records ina Wandava Click, ina Manzese Crew, ina you see?
Ile ngoma ya studio ile. Wote mo chorus kafanya TID. Yeah.
Yeah, kwa hiyo na ni kitu cha ukweli, bila Majani watu kama fulani fulani tusingewasikia hewani.
Ambao kina nani?
Tuyaache hayo.
Anyways, Mo, introduce ngoma yako mpya, alafu nashukuru umeniletea.
Daktari.
Yes, there's something.
Yeah, what's up, what's up? Jaymoe hapa, more techniques, more flavor, exclusively ndani ya playlist ya mtu mzima MVP. Naitwa J to the Mo, mkono kautengeneza touch, unaitwa bata. Si tunakula bata, si tunakula bata. Mara ya kwanza kabisa kwenye playlist, naomba muenjoy watu wangu. Kesho kesho kutwa na uhakika tuko nafasi nzuri, tuna mzigo.
The playlist.